Karibu kwenye NBC, karibu kwenye ligi kuu ya Tanzania. Naam, ni Young African, kikosi cha Yanga ambacho kinashuka dimbani dhidi ya Mbeya City kwenye dimba la KMC Complex pale Mwenge, ambapo mechi hii Young African wenyewe wanasema kama ni kisasi kwa Mbeya City FC, kwani ikumbukwe kwenye mzunguko wa kwanza, mkondo wa kwanza, ambapo timu hizi zilitoshana nguvu pale jijini Mbeya, ambapo Young African ndiye alikuwa mgeni wa mchezo huo, huku Mbeya City akiwa mwenyeji wa mchezo huo. Mchezo huo ulimalizika kwa sare ya bila kufungana, yani sare ya bila kufungana 0-0. Matokeo hayo ambayo yaliwavunja mioyo na yaliwakatisha tamaa mashabiki na wachezaji wa Young African. Sasa kwenye mzunguko wa pili wamekutana tena, ambapo Young African anakuwa nyumbani sasa, huku Mbeya City anakuwa mgeni wa mchezo huo, na mchezo huo unapigwa live kabisa hapa Dar es Salaam kwenye uwanja wa KMC Complex hapa Mwenge. Sasa hapa Mwenge tupo live kabisa kukuletea matukio yanayoendelea kwenye mchezo huu. Sasa basi, ili usipitwe na matukio haya, nikukumbushe tu, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi ya kimichezo utayapata kwenye chaneli yako hii ya michezo na burudani. Wewe kama mpenda michezo, wewe kama unapenda burudani na unapenda vitu vinavyo trending kwenye upande wa soka, basi hapa ndipo ambapo tunakuletea trending za soka kila siku, kwenye habari za Yanga, habari za Simba, lakini pia kwenye habari za klabu zote za kwenye NBC Premier League. Kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Sasa leo tupo live kabisa hapa jijini Dar es Salaam kwenye uwanja wa KMC Complex, ambapo kikosi cha Young African kinashuka dimbani dhidi ya Mbeya City. Na ikumbukwe miamba hawa head to head ni kwamba Mbeya City, Young African ameshinda mara mbili ambapo amekutana na Mbeya City, huku wakienda sare mara tano, na Mbeya City hajawahi kushinda mchezo wowote mbele wa Young African. Ukianza kuangalia head to head hizi inamaanisha moja kwa moja mechi hii ni ngumu na inahitaji matokeo kwa kikosi cha Young African mpaka saizi, ambao Young African wanaongoza usukani wa NBC Premier League, wapo at the top pale juu kabisa, na huku mnyama Simba akiwa nafasi ya pili, mtani wake wa jadi anamfukuzia akiwa nafasi ya pili. Hivyo basi Young African anahitaji ushindi ili kuendelea kujihakikishia kukaa kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa kuelekea mchezo huo, kocha wa Young African ameamua kutangaza kikosi ambacho kinaanza mapema zaidi ili kuanza na wachezaji hao, jeshi hilo ambalo linaenda kuwakilisha wananchi. Je, ni kikosi gani ambacho kinaanza kwenye kikosi cha Young African dhidi ya Mbeya City? Tunacho hapa Tubone Media, hivyo basi tunakuletea live kabisa jijini Arusha. Lakini pia bado nikukumbushe tu, wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, basi hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na vitu vikali kutoka kwetu. Sasa starting lineup ya mwalimu kocha wa Young African ni kama ifuatavyo, na hili ni kubwa kuliko ni kwamba Djigui Diarra, golikipa namba 1 wa Young African, ambaye alikuwa anatumikia adhabu yake ya kukaa nje kutokana na utovu wake wa nidhamu, lakini pia baada ya kulipa faini. Sasa kikosi kinatarajiwa kuwa kama ifuatavyo: namba 1 ni Masalanga, namba 2 ni Israel Patrick Mwenda, tunafahamu uwezo wa Israel Patrick Mwenda, lakini namba 3 ni mkongwe huyu Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye amejiunga na miamba haya akitokea klabu ya Simba Sport Club, tunafahamu uwezo wa Mohamed Hussein. Lakini pia namba 4 ni Baka, namba 5 ni Asinki, namba 6 ni Damaro, namba 7 ni Maxi Mpia Nzengeli, lakini namba 8 ni Abuya na pia ni ndiye team captain wa Young African, lakini namba 10 ni Pacome Zouzoua na namba 11 ni Mudathir Yahya Basi na namba 9 ni Allan Okello, lakini Allan Okello anacheza kama 11 huku Mudathir Yahya Basi akitumika kama namba 9, ambapo kikosi cha Young African kimepata majeruhi wa namba 9, yaani striker zote zimeumia, Depu ambaye ana majeruhi, lakini pia Prince Mpumelelo Dube ambaye atakosekana pia naye ana majeruhi. Hivyo basi ukianza kuangalia Mudathir Yahya basi anasimama kama forcing striker, lakini Allan Okello kama namba 11, lakini Mudathir Yahya basi amekuwa akikomboa Young African kwa mara nyingi sana, ambao mchezo ulipita dhidi ya Pamba Jiji na Mudathir Yahya basi alifanikiwa kufunga magoli mawili ambayo yaliwapa alama tatu zote Young African pale jijini Mwanza na kuwagalagaza kikosi cha Pamba Jiji. Hivyo basi.
Hichi ndicho kikosi ambacho ameanza nacho kocha wa Young African. Je, unatazama hiki kikosi, je, wewe unasemaje kuhusiana na mechi hii? Mashabiki wa Young African wamezidi kutoa comment na wengine wamezidi kuitakia Young African ushindi sehemu mbalimbali, lakini wewe unayetutazama saizi bado hujaachia comment yako. Je, wewe unaitakia Young African ushindi ukiwa wapi? Na je, wewe unasemaje kuhusiana na mechi hii, itamalizika ngapi ngapi? Drop comment yako hapo chini, lakini pia kwa update na matukio zaidi yanayoendelea live kabisa hapa KMC Complex tunakuletea hapa Tubone Media. Hivyo basi hakikisha umesubscribe ili usipitwe na matukio haya. Hii ni Tubone Media na mimi ni Tubone. Hadi wakati mwingine, keep watching, bye bye.